For brand new hits, TBTs, trending, comedies, news alerts, and all infotainment, stay tuned to Jim Presenter KE. Subscribe, comment, like, and share. Jim Presenter KE, we the best.
Moyo bado, moyo haukomi, umependa tena. Niliapa siku za usoni.
Ebana, mambo vipi guys, this is Jim Presenter KE once again. Karibuni sana kwa YouTube channel zetu, lakini kwanza kabisa subscribe kama bado, na kusihi tu uweze kusubscribe kwa channel yetu ya Jim Presenter KE, like, comment, share, mazito kwa fresh amazing tena zaidi. Wetu na sample tu tunakujuza tu mambo fresh, tunakufahamisha tu ngoma ambazo zilitoka kitambo lakini bado zinafanya vizuri kwenye game, zile ambazo zina expect kutolewa na zile tu ambazo zimetokelezea. So guys, today kuna kibao ambacho kilitoka kama miezi 6 hivi imeweza katika, na kama kawaida, kama ilivyo ada, yani kama mnahitaji tu ngoma fulani huwa tuko hapa tu kuwajulisha ni nani na swali kipiga na jinsi tu unaweza kukipata. So kuna hii kibao ambacho kinaendelea kufanya vi amazing tena zaidi, na so far so good, kiko na around 11,000 views in 6 months. Not bad, ya si mbaya. Bana, tunazungumzia kibao kinaitwa tu Moyo. Ni kibao fresh tena zaidi ambacho aliyetoa hiki kibao anaitwa Loynaz TZ. Yani Loynaz, L O Y N E Z, yani N E Z bana, alafu TZ, yani Loynaz TZ. Kibao kinaitwa tu Moyo. So ushapata sio? Nenda pale kwenye channel yake Loynaz TZ, tafuta kibao kinaitwa tu Moyo. Utakuwa unakutana na hii kibao ambacho kinafanya tu vi amazing tena zaidi. Watu wengi wanadhani tu ni Harmonize Z. Huyu si Harmonize. Sio Harmonize aliyekipiga kibao. Wacha ikuwe wazi kabisa. Huyu sio Harmonize, japo kuwa kuna kamvuto ama kuna kamfanano fulani hivi kwa ka sauti na Harmonize, lakini la, sio Harmonize. Huyu naye anajulikana kama Loynaz TZ, kibao kinaitwa Moyo. So far nenda pale watch, alafu utakuwa una enjoy. Lakini kumbuka tu kusubscribe kwa channel yetu ya Jim Presenter KE, na comment, share, itakuwa amazing tena zaidi. Bana, tukutane tena, bye bye.